Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Kajala Masanja ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram.
Okay.
Bwana, huu ujumbe kama mbona ni maalum kwa mwanadada Tanasha.
Kwa nini Tanasha?
Yeah?
Kwa nini Tanasha?
Yaani ni miongoni mwa watu ambao wanaguswa moja kwa moja.
Kwa nini sio Zari? Kwa nini sio Hamisa?
Si ndio? Yani hao wote si ndio? Nikasema nilikuwa naendelea.
Wewe umeenda moja kwa moja kwa Tanasha. Okay, ungesema ujumbe huu alioandika unaenda moja kwa moja kwa wanawake ambao walishai kufanyiwa hiki na hiki afu wakaachwa.
Nilikuwa naendelea.
Lakini sio moja kwa moja kwa Tanasha. Kwa nini Tanasha? Mbona unapenda sana Tanasha, mbona unapenda sana kumwattack kwenye vitu ambavyo sio vizuri, ambavyo unaona Tanasha hapa ndio nitakuwa nimweke. Kuna wanawake wengi sana ambao wanapitia situation kama
Sasa eti hapa ndo naona Tanasha ni muweke. Kwa miaka namuoneaga kwamba kwenye mambo mabaya.
Kwa nini Tanasha kwenye mambo mabaya hapa, ngoja nimweke Tanasha. Kwa nini usitafute namna ukawasema kwamba ujumbe huu aliopiga alioandika mwanadada Kajala unaenda kwa wanawake wote ambao kufanyiwa hivi, na huenda anamshauri mtoto wake asije akafanya hiki na hiki akaja kuwa kama hawa wanawake. Hey, lakini unaenda kwa Tanasha.
Hamna, kwanza kwenye ujumbe wenyewe hata Kajala pia ni mlengwa. Kwa hiyo wote hao.
Lakini yeye anatoa ushauri, manake aishagatoka kule, yeye hatumweki. Kwa anamfunza, anamkumbusha mtoto wake. Mtoto wake anaposoma ujumbe anasema kuna watu washakufanyiwa hivi, kwa hiyo wewe kuwa makini sana.
Bwana Kajala ameweza kuzungumzia, ameweza kutoa ujumbe kwa wanawake ambao unakuta wanaingia katika mahusiano na mtu na wanakuja kuachana, lakini kufikia mpaka ile hatua ya kuachana tayari umeshazaa, umeshapata mtoto na nini.
Okay.
Sasa Kajala bwana akaamua kuzungumzia kwamba bwana, ile age inauma sana, kwa sababu unakuta unaachana na mtu lakini amekuachia mtoto na yule mtoto anafanana kweli na yule mtu.
Okay. Halafu amekuacha, ukimwangalia unakuwa na maumivu.
Ukimwangalia yule mtu unakumbuka.
Inasema ni huyu, yani mimi kwa kweli nilikuwa na aliponi, kwa sababu ukimwona yule mtoto ambaye kwa sababu anafanana na baba yake, unakuwa unamkumbuka.
Kwa siku zote unakuta donda alitopona.
Ndio maana kuna watu wengine, wamama wengine unakuta anamchukia mpaka mtoto, kwa sababu baba aisha kufanya kitu cha ajabu akamchukia, alafu akaja kuzaa mtoto ambaye anafanana copyright na yule baba. Akiona anakwambia nikiona ni sura kama babako mimi nanikera, anakuwa
Kumbe bora hata mtoto wa Hamisa yeye afanane na Mondi, hata kama Diamond alimuumiza.
anafanana Mama Dangote. Useme nani, kwa mfano labda kama Zari mtoto Tiffah anafanana na ile familia ya Mama Dangote, kwa naye kama Diamond kipindi useme kipindi kile amemkela kabisa, ameumia. Useme Zari anakapia anatoa katoto. Kama angekuwa anamchukia Mondi, alafu na mtoto yule yupo, angekuwa anapigwa sana. Angekuwa anapigwa sana. Sema ni baadhi ya wanawake ambao wanakuwa na roho ya hivyo, kwa sababu unakuwa unampiga mtoto hana kosa, aliyekukosea sio babake, aliyekosea sio mtoto yule.
Mkuta mtoto anafanya ka kitu kadogo ambako kalikuwa ni ka kumsamehe, lakini unamshushia kipigo cha hatari.
Unampiga kwa sababu eti tu hasira za kafana babake, si nini nini na nikela ni babako, nikimkumbuka hicho nifanyaga ni nakuchukia na wewe.
Kumbe ni hasira.
Unajua zile. Kwa lakini inakuwa sio po yule
Alafu unakuta muda mwingine unakuta mwanamke mwingine kichaa kabisa anampiga mtoto huko anasema yale maneno.
Yeah. Anakuwa anakumbushia yale kwamba babake alikuwa anafanya.
Hey, babako yani wewe unalivyofanana nini nitakupiga hey, jamani. Kwa sababu
Kwa hiyo hasira zina kampige mme wako sio mtoto.
sasa Kajala kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba at least angalau wamekuacha na maumivu tu ya moyo.
Okay.
Angalau wamekuacha na maumivu tu ya moyo.
Ya moyo.
Anasema kwa sababu kuna watu wengine ambao waliachwa na watoto wanaofanana kama wao.
Kwa hiyo hapo ni nani?
Narudia tena ujumbe. Anasema at least wamekuacha na maumivu ya moyo kwa sababu kuna watu wengine walioachwa na watoto wanaofanana kama wao.
Kwa maana yake mwenye faida ni nani? Aliyeumizwa. Aliyeumizwa. Kwa mwenye mfaida pale, mwenye uafadhali ni nani?
Mwenye faida?
Aliyeumizwa tu maumivu ya moyo au aliyeachiwa watoto?
Mwenye faida ni huyu tu aliye mwenye faida. Kwa maneno ya Kajala ni kwamba huyu aliyeumizwa angalau kuliko yule aliyeumizwa moyo na bado ameachiwa na watoto anafanana na wao.
Aliyeumizwa tu moyo na mtoto ambaye mtoto yule anafanana na yule aliyemuumiza. Tanasha Donna Oketch. Hapo ndo Tanasha anaingia. Sasa sikutaka tulazimishe kwa sababu eti Tanasha MJ kafanana na Diamond Platnumz, na Tanasha Donna pia aliachwa na Diamond, alipoachwa afu tena ameachiwa na mtoto ambaye ni copyright ya Simba.
Kwa hiyo huko uliko
Mimi nimesema Tanasha kwa sababu Tanasha si ndo alilose interest na nini na nini.
Lakini walioachwa ni wengi. Yaani kikubwa ndio nasema walioachwa ni wengi, hata Diamond, hata Zari pia, kwa sababu Tanasha pia ndo hakufukuzwa by the way, yeye ndo alijiondoa. Kwa hiyo nani aliyemwacha mwenzie? Yaani yeye baada ya kula tu mwamba kama ile asili kabadilika, haeleweki. Halafu na mimi pia na principle zangu, mimi aishajiwekea. Unajua kila mtu ana principle zake. Mimi nikiona hali iko hivi huwa siwezi kutolerate tena, nikavumilia, bwana nijikatae. Kwa hiyo Tanasha ipoona kwamba mienendo imebadilika, akasema mimi principle zangu nikiona mtu yuko hivi huwa na mimi napita njia hii. Kwa alipoona huyu kabadilika hivi akasema na hakuna tena uelewano wa mwanzo, Tanasha akabeba vyake vyepesi, akabidi aondoke zake, akarudi nyumbani. Lakini akushikwa begi, urusha pale, toka sitaki nikuone. Yeye ilifika kwenda akasema kwamba this time inabidi mimi niondoke, mwana mwamba akabadilika.
Huu ujumbe haumuhusu Paula kwa sababu Paula sasa mpaka sasa hivi ana mimba.
Hana mimba. Hana mimba. Wewe nani aliyekuambia ana mimba?
Umeshafuatilia? Sasa nasemaga watu.
Sasa ndugu yangu naona sasa Rayvanny yeye mwenyewe alisema, alikuwa ni Big Sunday Live, akasema kwamba hapana, si watu wanapenda sana kuzusha vitu. Yule Paula sasa hivi hatujafikia point ya kusema tunataka mtoto. Kwa sababu bado ana safari pia, anataka aendelee na masomo. Kwa hiyo hatuwezi kubeba, hatuwezi kama bado anajua anataka kwenda kusoma alafu tena abebe mimba. Tunajua na masomo yalivyo, ni changamoto sana. Paula hana mimba kulingana na maelezo ya mpenzi wake mwenyewe mhusika ambaye anahusishwa kwamba ile mimba ni ya kwake. Anadai mimba hana.
Hata mimi nilikuwa nadhania na mimba ndugu yangu.
Hana mimba. Rayvanny kama itudanganya, lakini ndo mhusika, kwa sababu tunataka watu tukipata kauli kwa mhusika ndo tunajua kwamba yes, huyu kaongea kweli. Rayvanny anasema kwamba hana mimba. Huenda pia ushauri huu unaweza kuwa, ujumbe huu unaweza kuwa unamhusu Kajala, mtoto nani huyu mtoto wake, kwamba sometimes unakuwa uishi makini sana na wanaume, kwa sababu unaweza ukaona mwanaume akaja akakuumiza, alafu baadaye tena akakuumiza alafu na akakuachia mtoto. Kwa hiyo cha msingi usizae haraka sana, kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba mimi na shida kupata mwana, na shida ya kupata mtoto, sina, nazaa na nani sasa, unajua zile
Ila watu wanasema kwamba eti Paula akishamzalia Rayvanny ni mtaji tosha maishani mwake pote atakula.
nani, Paula. Inawezekana pia, na kwa sababu wapo ambao washa kuzalishwa na kacha na huduma zikasitishwa. Yaani vyote vinawezekana. Yaani inategemeana na mwanaume pia akili yake ikoje. Unaweza kubadilisha kwamba nimepata mwanaume nimezaa, labda atanisaidia, atakuwa ananipa pesa, akasitisha huduma, akaacha tena kutoa kitu chochote kwako.
Na ni tajiri na kila kitu.
Na ana pesa kwamba amepata tena mwanamke mwingine ambaye amembana, hataki tena kusikia habari zako. Kwa si nini mtoto si nini, kwani unajua kuna wanaume ambao tunakuwa na akili za kipuzi na unasema kwamba mbona mimi nilikuwa kibishi, kwa hiyo naye atakuwa hivyo hivyo tu mtoto, unajua zile. Lakini inakuwa sio poa. Inabidi sometimes uwajibike kama baba. Kama uliweza kumbebesha mimba binti wa watu na kajifungua salama, basi hakikisha unamlea mtoto wako vizuri, sio muachie tena mzigo yule binti, inakuwa sio ushikaji, haipendezi kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.